Isa Bakari,
Naam.
usiseme naam. Usemaje naam?
Shehe, msamehe bure, ndo maana yake ya kwanza kufunga ndoa shehe.
Sawa, sawa.
Msamehe bure.
Uitikie labeka, sio naam. Naam kivipi?
Sawa.
Ndio. Isa Bakari, naam.
Labeka baba.
Upo tayari kumuoa nani huyu?
Dondola.
Uko tayari kumuoa Bidondola kwa mahali mliokubaliana?
Nipo tayari kumuoa kwa mahali tuliyokubaliana hata sasa hivi.
Basi labda tuseme sijui ndoa imeisha hapo.
Isha bado huyu hujamfungisha.
Basi sawa, tunakuja kwa Bidondola naye.
Hauna.
Naam. Bidondola,
Abe.
uko tayari kuolewa na Isa Bakari kwa mahali mliokubaliana?
Nakubali. Unipiga kigelegele. Kumbe mimi mwali.
Hamna kupiga kigeregere. Basi ndoa imepita.
Ndio imepita.
Mimi naona ndoa imepita.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Basi inshallah,
Mashallah. La.
Katika mwezi mtukufu wa
inshallah, kaza baraka. Naam,
Haya bwana.
Ramadhani napata mwanamke.
naam.
Wallahi wa billahi, mwezi mtukufu wa
Hasa
Haya jamani.
Ramadhani napata mwanamke.
jamani, tumemaliza jamani, bado kidogo, bado kidogo tumalizie hapa.
Karibuni.
Nyie umeoa, naomba ukatulie na mke wako.
Naam.
Usije tena mara una kirukiguru na njia, ukimwona mwanamke mwingine macho juu, macho juu. Tulia na mke wako huyu huyu.
Mke wangu naye ongea hata neno basi nimsikie, maana kuanzia unatufungisha ndoa unaongea wewe, mke wangu aongei.
Ukitaka mke mwingine, ngoja kwanza. Ukitaka mke mwingine, fata sheria, ongeza mke wa pili mpaka wanne. Tunaruhusiwa sisi, nafasi tupo. Hasa labda tuongee, kila mtu aongee na shida yake kwamba ni shida gani, namna gani, tumsikilize huyu Bidondola naye anasemaje.
Neno lolote mke wangu, lolote.
Ongea. Ongea.
Niongee nini?
Basi kama hamna la kuongea basi shughuli imeisha.
Basi ndoa imepita.
Shughuli imeisha. Ndio
Kumbatie.
Haya.
imepita.
Ndoa imepita.
Kumbatie.
Imeisha jamani.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Imeisha. Ah, shemeji. Sasa hizi kwema kabisa za siku nyingi.
Safi, kwema. Salama, sijui wewe.
Mimi niko poa kabisa shemeji, jambo.
Ya jambo, nakusalimia.
Aisee, msalimie sana maana na siku nyingi sana sijaonana naye.
Haya.
Ila naona ndoa safi bwana, mambo sio mabaya.
Mambo freshi eh? Haya.
Haya basi, kila la heri.
Haya. Haya.
Vipi, mbona una mawazo muda wote? Shida nini?
Wewe acha tu mwanangu.
Ni nini kinakutesa? Yaani sikuelewi. Tangia umefika hapa hujaongea chochote. Yaani ni nini kinakutesa?
Unajua kuna baadhi ya vitu ambavyo mimi vinanichanganya akili yangu, sielewi kabisa. Nadhani unakumbuka hiyo siku wakati tulifunga ndoa pale na mke wangu yule.
Namkumbuka sasa nilikuwepo.
Dondoa.
Nakumbuka.
Ulikuwepo. Mambo mengi yani.
Imekuwa vipi tena?
Nimepita leo mida ya saa 7 mchana. Kuna kona fulani hivi kulikuwa kuna majani majani hivi. Huwezi amini, namuona mke wangu mwezi huu wa Ramadhani. Huu mwezi wa Ramadhani namuona mke wangu yuko na mwanaume. Wamesimama njiani wanashikana shikana mikono. Alafu isitoshe mimi ni mke wangu nimemuoa, nimemstiri mwezi mtukufu wa Ramadhani, alafu ananizalilisha kiasi hicho.
Hivi unajua siamini unachoniambia, yaani siamini.
Yaani
Au ndugu yangu umeambiwa, si umeona mwenyewe, umeambiwa nini?
mimi nimeona kwa macho yangu. Ina maana mimi sina akili nimsingizie yule, ina maana mimi sina akili.
Sasa sikia mwanangu, nakupanga. Mimi bado kijana sijaoa. Sawa, nakupanga. Nisikilize kwa makini, si ndio? Wanawake hawajaisha. Wanawake hawajaisha. Dini ya Kiislamu inaruhusu kuoa zaidi ya mwanamke mmoja. Sio kama unalielewa hilo? Kinachofuata hapa, nenda kwa mke wako, timua. Hiyo blaza, nitakupa maisha ya huku kwetu, nitakuelekeza. Chene zote mimi nazifahamu, naelewa.
Yaani kuanzia nikujue leo ndo umekuja umeongea pointi nimeielewa sana. Kwa hiyo unamaanisha kwamba nikamfukuze mke wangu.
Blaza, katimue, chombo kinakuja kipya. Mimi nakwambia we katimue.
Hapo mimi nimekuelewa. Nimekuelewa sana.
Blaza wewe wa wapi? Kaa, zika kijanja blaza.
Hii ndo faida ya kuwa na marafiki ya Mungu.
Vipi kwa unafeli wapi ndugu yangu?
Okay, sasa sikia. Mimi nisipoteze muda. Ngoja. Somesha nipa hiyo taarifa. Okay, ngoja.
Basi fanya yako blaza, nakubali.
Mbona hauongei?
Unasemaje?
Unaniita tu, mbona hauongei?
Alafu nisikilize kwa umakini. Unanielewa kitu ambacho nakiongea? Eh?
Sielewi.
Okay, kumbe huelewi. Kwa hiyo tulia.
Wewe kazi yako unaniita tu.
Unaniita tu hata kuongea kitu haongei. Unaniita tu. Haya.
Ulikuwa ni mwanamke ambao unalilia ndoa. Nikakuheshimu, nikakustiri. Nikawaita mashehe, ndugu jamaa pamoja na marafiki. Tukafungishwa ndoa. Nimeuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tungeendelea mpaka lini kama sio kufunga ndoa? Lakini tumefunga ndoa, sasa hivi unanionyeshia makucha kwamba wewe sasa umeshaota kucha, unaniona mimi mpumbavu, sina akili, unaniona yani sijui unaniona dudu gani kabisa. Sikia nikwambia kitu kimoja. Kama unahisi mimi nilivyokuoa kwamba ndio chanzo kwamba siwezi kukuacha, naomba ufute hicho kitu kwenye akili yako. Kwa sababu nimekaa na wewe muda mfupi, lakini umeonekana ni mwanamke ambao unadharau, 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 unadharau. Sasa ni hivi, kitu ambacho mimi nimekaa chini nikafikiria, nimeona yani wewe tutakuwa tunasumbuana sana, alafu utakuja uniingize kwenye moto mwezi mtukufu wa Ramadhani. Utakuja unipe dhambi, utakuja unisababishe mimi nigombane ndugu jamaa pamoja na marafiki kwa ajili ya kuendekeza vitu ambavyo havieleweki. Sasa ni hivi, kuanzia leo au muda huu tunavyoongea, mimi na kawaida naongea na tabasamu kwamba sijui kinachokuchekesha ni nini, kwamba unaona labda maamuzi ambayo unaenda kuyafanya labda kwako sijui unanichukuliaje mwanamke. Sasa nisikilize nikwambie, kuanzia taimu hii hapa na muda huu hapa ambao naongea, sitaki mazoea na wewe, sitaki unaponiona unaniitaita. Kafungashe virago vyako vyote ulivyokuja navyo, kachukue ndani ya nyumba yangu, utoke na uondoke uende kwa wazazi wako. Nimemaliza. Ukisikia kalma yangu au mdomo wangu unaongea tena, labda mimi sio mimi. Na kama huelewi ni kitu gani ambacho nakimaanisha, nitakuwasha makofi, nitakutia mikofi mibao mingi. Okay. Wanaume siku zote hatuongeagi sana. Mimi nimemaliza. Naomba kafungashe uondoke.